Na leo tunamwangalia Bwana Masabuni Hosono. Masabuni Hosono alizaliwa mnamo mwaka 1870 na kufariki mwaka 1939. Alifahamika zaidi mara baada ya janga la Titanic, na yeye alikuwa ni mmoja ya watu walionusurika. Labda nikujuze hili, katika maisha tumezungukwa na wengi, pia tumezungukwa na vingi, kwa sababu furaha huja pale jambo fulani linapofanikiwa na kwenda kama lilivyotakiwa. Vile vile na huzuni huja pale mambo yanapoenda mrama au kutokwenda sawa kama ilivyotarajiwa. Lakini kwa Bwana Masabuni hili lilikuwa ni tofauti sana. Ameishi maisha ya upweke na huzuni badala ya maisha ya furaha na amani. Ameishi kwenye ulimwengu wenye majonzi yenye kujaa aibu na masimango. Alikuwa ni mwajiriwa katika serikali ya Japan chini ya Wizara ya Usafirishaji. Mwaka 1910 alikuwa amepata safari ya kwenda Urusi kwa ajili ya kufanya utafiti hasa kwenye masuala ya usafirishaji wa njia ya reli. Safari yake ilikuwa na mafanikio makubwa kwa kazi aliyotumwa, na pia safari ya kurudi nyumbani aliamua kupitia jiji la London ili kusafisha macho. Na hapo alikaa kwa siku chache tu akiutalii mji wa London na kufanya mambo mengine ya msingi. Na tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1912 akapanda meli akiwa kama abiria kwenye daraja la pili. Katika maisha yake hakuweza isahau usiku wa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1912 alipoamshwa na kiongozi wa maeneo ya vyumba vya daraja la pili. Makelele ya kiongozi huyu yaliambatana na makelele ya watu wengine, na kila mtu alikuwa akinena kwa lugha yake na pia kwa imani yake. Moja kwa moja akapata wazo la kukimbilia eneo ambalo ni la usalama pale hatari itokeapo, na eneo hilo ni eneo ambalo boti za dharura huhifadhiwa kwa watu wa daraja la pili. Lakini haikufanikiwa, na kama Mswahili anavyokuambia, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Harakati zake za kwenda huko ziligonga mwamba baada ya watu kuwa wengi, na hivyo akajikuta akiwa hana la kufanya. Na wakati huo boti za dharura zilikuwa zimeshaanza kufunguliwa pamoja na kuachiwa ili ziingie kwenye maji, huku taratibu mbalimbali zikifanyika kwa watu waweze kukwea boti hizo. Kiufupi ni kwamba boti zilikuwa chache na tena zilitoa kipaumbele kwa watu wa daraja la kwanza waweze kupanda kabla ya madaraja mengine. Kukuru kakara hii ikamfanya ajipenyeze na kufanikiwa kuingia katika eneo la boti za dharura. Bahati haikuwa kwake, kwani boti zilizokuwa zimesheheni watu na hawakuwa na nafasi, huku kila mmoja akitafuta namna ya kuokoa uhai wake. Kwa kifupi, meli aliyoipanda, meli kubwa kwa wakati huo iliyokuwa ina kila aina ya sifa duniani, ilikuwa inazama, na meli hiyo iliitwa Titanic. Ama kweli inasikitisha sana. Na ving'ora vya dharura vililia kila pembe, anga likatawala na rangi za dhahabu, nyekundu na bluu, na kila mwanga uliokuwemo katika miale ya mafataki yaliyokuwa yakipigwa katika kumaanisha kuna hatari na kujaribu kutoa tahadhari au kuomba msaada wa dharura kwa yoyote, iwe boti au ndege au meli yoyote iliyokuwa inakatiza karibu na eneo lile. Na hali hii ilimchanganya sana Bwana Hosono Masabuni. Hofu kubwa ilikuwa ni kuiacha familia yake, mke wake na watoto, ambapo aliwapenda haswa. Fikra hizi ziliweza kumpa nguvu ili aweze kuendelea kupambana. Akiwa kama Mjapani mwenye kuelewa utamaduni wa jamii yake, aliona fahari kufa kishujaa akipambania uhai wake na wenzake. Hata hivyo, hakutaka bahati ya mtende impite endapo itajitokeza ili tu kujiokoa maisha yake. Boti ndiyo zilikuwa zinaelekea tamati, huku watu wakiwa wengi pasipo kifani, na yeye kwa namna yoyote ile hakuwa na uwezo wa kukwea boti zile, kwani maafisa walikuwa bize kuokoa watu, huku kipaumbele kikitolewa kwa abiria waliokuwa karibu na boti hizo, kwani wasingeweza kuokoa kila mtu.
Afisa mmoja akapaza sauti, "A room for two more," akimaanisha kuna nafasi ya watu wawili zaidi ndani ya boti husika. Katika taharuki aliyokuwa nayo, mara mwanaume mmoja akarukia boti pasipo kufuatisha maelekezo ya afisa. Bwana Hosono akaona hiyo ndiyo ilikuwa salama yake. Bila ya ajizi, naye akajirusha kwenye boti pasipo kusubiria sauti ama amri ya afisa huyo. Na tena ilikuwa ni vigumu kwa afisa huyo kumuona, kwani kiza kilianza kushika hatamu, haswa kwa miale ya mafataki kuanza kufifia, huku mwanga wa meli na taa zake ukianza kupotea, kwani sehemu kubwa ya meli ilikuwa imeshaanza kuzama na hivyo taa nyingi kuzimika. Alisikia sauti za kina mama, watoto, vijana kwa wazee, wanaume na kila aliyekuwa na uhai aliyekuwa katika meli ile kubwa iliyokuwa inazama. Anga lilijaa sauti za kilio na maombolezo. Akajaribu kufunga macho na masikio, sauti bado zilipenya na kuendelea kusononesha moyo wake. Hakika hiki kilikuwa ni kipindi kifupi kilichokwenda yatesa maisha yake marefu yaliyobakia huko mbele ya safari. Tarehe 15 saa 2 asubuhi, boti yao ilipata msaada kutoka kwa timu ya uokoaji iliyokuwa ikifanya shughuli za kuokoa watu walioathirika na kuzama kwa meli ya Titanic. Mara baada ya kuokolewa na kupata hifadhi ya muda mfupi ndani ya jiji la New York, akafanikiwa kusafiri mpaka nchini kwao. Na ni hapo ndipo majanga zaidi ya kuzama kwa maji na kufa ndani ya Titanic yalipoanzia. Ni mara kadhaa amewahi kutamani kuwa mmoja wa marehemu waliokufa ndani ya meli ya Titanic na sio kupona chupuchupu kama ilivyotokea. Tofauti na walivyo na wanavyokumbukwa baadhi ya Wajapani waliokufa katika janga la Titanic, Hosono anakumbukwa kama mzamiaji Mjapani muoga aliyejishusha heshima yake na kujifanya mtoto wa kike ili mradi tu kuokoa maisha yake. Kazi ya hii haikuishia kwake pekee, imekuwa ni aibu kubwa kwa familia yake nzima na inarisishwa mpaka kwa kizazi hadi kizazi. Na baada ya kurudi nyumbani kwao nchini Japan, akajikuta anapoteza kazi yake ya awali, ingawa alikuja kuajiriwa tena, kwani alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa na alihitajika sana katika nafasi hiyo. Na magazeti pia, vyombo vingi vya habari vilimuita muoga wa kifo. Halikuishia hapo. Katika vitabu vya historia na mitaala shuleni katika nchi ya Japan imemwandika Hosono kama mfano wa mtu mwoga duniani. Na ukitaka kuvunjiwa heshima au kuambiwa utajivunjia heshima, basi hutumia mfano wa Hosono na familia yake. Hadi vyuo vikuu maprofesa wa maadili wakawa wakimtolea mfano kama mtu asiwe na maadili mema katika jamii yake na utamaduni wa Kijapani. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini hivi au ni kwa nini kazi ya hii imemkuta mtu huyu, wakati ingekuwa kwenye nchi au mataifa mengine angepewa kila aina ya pole na baadhi wangemuita shujaa wa kifo. Katika Japani ya enzi hizo za kale hata sasa, mwanaume hutakiwi kuwa mwoga wa kitu chochote kile, haswa kifo. Na popote alipo anatakiwa kujichukulia yeye ni kama samurai, na samurai wa Kijapan anatakiwa kuwa na roho ya kujitolea, yani self-sacrifice, wakati wote. Kutokana na utamaduni huu, Hosono anaonekana kuusaliti usamurai wake, hasa zana hii ya kujitoa mhanga wakati wa shida na majanga. Mtizamo mwingine unasema inaonekana ili kuipata nafasi hiyo ya kuingia kwenye boti ili aweze kuiokoa nafsi yake, yawezekana aliwasukuma watu wengine na yeye kujiokoa, au alisababisha nafasi ya mwingine kuchukuliwa na yeye huyo mwingine kufa. Sera ya mwanamke na mtoto kwanza katika jamii na utamaduni wa Kijapani ni sera yenye nguvu sana na mashiko makubwa. Watu wengi wanaona kwamba hakuwa anastahili kuyaokoa maisha yake, badala yake angesaidia wanawake na watoto ili waweze kuipata nafasi hiyo, ingawa jambo hili watu wengi wanalipinga kwamba halikuwahi kuwemo katika sheria na mitazamo ya samurai. Na hata baada ya kifo chake, mwamba huyu aliendelea kuwa gumzo katika nchi ya Japani na utamaduni wake.
Habari zake zilipata kiki ndani na nje ya Japan. Na aibu hii ya uoga na usaliti imeishi katika familia yake kizazi hata kizazi. Wapo wanaharakati wanaojaribu ipigania haki ya familia hii kwamba haikutakiwa kutendewa haya, kwani mwisho wa siku hakuna anayemtakia mtu majanga, na janga la Titanic halikuwa ni janga la mtu mmoja kusema mzigo na lawama zote apewe yeye, kwani hahusiki hata kidogo katika majonzi ya wengi. Na hiyo ndiyo ilikuwa historia ya ndugu Masabumi Hosono. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala mbalimbali.